Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wasahlan, mtazamaji popote pale unaponitazama. Kuna hii tabia ambayo imekuja na sasa hivi imekuwa ni tabia hatari sana, ambapo Waislamu na hata wa binadamu kwa jumla wanafaa kuiangalia kwa makini. Tabia ya hawa ambao ni mashehe, sijui kama ni mashehe ama nitawaita vipi, ambapo sasa hivi wanaanza kujiita ni madaktari kwamba wanaweza kutibu. Unasikia mtu anakwambia, oh, sijui mimi nina dawa ya kutibu nguvu za kiume, sijui ukiwa hauna bahati mimi nina dawa ya kukusaidia, sijui kama wewe unataka mapenzi mimi nitakusaidia, nitakupa dawa sijui nini, wale ambao wana majini sijui majini gani, wa kiume, wa kike, wa kikafiri, mimi natoa na vitu kama hivyo. Anasahau kwamba katika masala ya majini kuna ruqya shar'iyya ambayo inatumika kuweza kupigana na viumbe kama hawa. Yeye hajui lolote kwa sababu anataka senti kutoka kwako, na mara nyingi huwa wanachagua mada za kuvutia, yani ndo waweze kukuvuta wakulete ili uweze kuwafuata ama kuwapigia simu ama kushirikiana na mambo yao. Sasa mtu atakwambia vipi ati yeye anatibu nguvu za kiume? Ingawa kuna dawa za kuweza kutibu, za kuweza kusaidia, kuweza kustabilize zile mambo ya nguvu za kiume, lakini hakuna ati kwamba oh, njoo sijui nini, mimi ndo kusema, mimi ndo mafuta ya upako. Sasa hivi ati mpaka kuna mafuta ambayo inauzwa eti ukichukua ukapaka sijui ukaweka kwa uso, and these people are making a kill out of it because innocent people don't understand their motive. They don't understand that these people are conning them. These people are taking money forcefully from them. Ikiwa wewe unataka uhakika uhalisia wa dawa tiba ya kihakika, kuna watu ambao wamefunzwa, wamesomeshwa na ni mahsus, hii ndiyo kazi yao, yaani wanaweza kukutibu kulingana na dawa za kisunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Si mambo ya papara papara tu kwamba oh, mimi ni daktari wa mapenzi, sijui maji ya uzima, sijui nini, sijui nini. Utakuja umia wewe, utakuja umia wewe. Hao watu wanavaa kanzu kama mimi, makofia tena za mishazari kama yangu, wana lugha kubwa kubwa na mdomo tamu. Watakudanganya, wakunyang'anye kila kitu. Kuna watu wamefariki wakidanganywa kwamba kuna dawa za ukimwi, kuna dawa za kensa, kuna dawa za nini. Mtu anakataa kwenda hospitali kabisa, anasema mimi Sheikh fulani atanisomea nitapona. Take care, chunga sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.